Hello, habari. Sasa nataka nikuonyeshe apps ambazo mimi nazitumia binafsi kwenye kuandika. App ya kwanza hii hapa inaitwa Google Docs. Unaweza kaingia Play Store kaandika Google Docs, alafu utakuja utaifungua kama kawaida. Then baada ya kuifungua utabonyeza hapa alipoandika kuna kialama cha kujumlisha hiki, then new document, then umeanza kuandika. Ni rahisi sana. Kwa hiyo unaanza kuandika kitabu changu hivyo, unaweza ukaendelea kuandika zaidi. Hiyo ni app ya kwanza ambayo binafsi naitumia. Ya pili ambayo naitumia hii hapa inaitwa Keep Notes. Yes, ingia Google andika Keep Notes, afu utaiona na yenyewe ni rahisi. Kuna hicho kialama cha kujumlisha hapo, kisha kibonyeza kitakuletea hapo, then utaanza kuandika. Hizo ndizo apps mbili ambazo binafsi nazitumia. Ubora wa hizi apps ni kwamba zinaweza zikaunganishwa na simu nyingine ambayo umelogin kwa email hiyo hiyo, zinaweza zikaunganishwa na kompyuta ambayo umelogin kwa email hiyo hiyo, zinaweza zikaunganishwa na tablet, iPad, vyovyote vile. Yaani una uwezo wa kuaccess document zako au kazi yako uliyoanza kuandika popote pale unapokuwa. Na hiki ni kitu muhimu sana kwa mwandishi, kwa sababu kuna wakati unaweza kuwa katika mazingira huna baadhi ya vitu. Kwa mfano mimi hapa nilipo sipo nyumbani wala sipo ofisini, lakini kuna baadhi ya document nazihitaji nizifanyie kazi sasa hivi. Sasa nafanyaje? Mpaka nianze kuwa na beba nani desktop kila sehemu ninapokwenda, au kama nipo katika mazingira ambapo sihitaji kwenda na laptop lakini nahitaji kuandika kitu, nafanyaje? Naingia tu kwenye simu yangu, nafungua kama hivi hapa, alafu naweza kuandika bila shida yoyote. Nikiandika huku, mabadiliko yote nitakayofanya huku yataonekana upande wa pili, kama ni kwenye desktop, kama ni kwenye laptop, kama ni kwenye simu nyingine, kama ni kwenye tablet, pote yataonekana bila shida yoyote. Kwa hiyo hizi app zote mbili nilizokuonyesha ndo app ambazo binafsi nazitumia. Hiyo Google Document na hiyo inaitwa Keep Notes.